Mdoe yuko hapa studioni leo, ameamua kufungua roho yake. Una swali lolote, nambari ya rafa ni 22422 au ukipenda katika mtandao wa Twitter ni @CitizenNipashe. Lakini kwanza tuweze kumjua Swaleh Mdoe ni nani?
Naam, Lulu, asante. Kama ulivyosema, Swaleh Mdoe ni mwandishi wa habari na mwandishi wa vitabu. Nilianza uandishi wa habari mwaka 1991 nikiandikia gazeti la KANU wakati ule likiitwa Kenya Times. Kabla ya hapo mimi nilifanya kozi ya usafirishaji baharini, yani marine transportation. Hiyo ndio kozi yangu ya kwanza, ambapo saizi kama ningeendelea kuifuata kazi hiyo ningekuwa labda nafanya kazi ya clearing and forwarding, ningekuwa kwenye shipping, kwenye bandari, labda ningekuwa KPA ama mahali pengine airport nikihesabu makontena na shehena za mizigo.
Bandari,
Lakini baada ya kumaliza kozi hiyo nikaona haingii akilini sana, nikaamua kuacha, ndio nikatafuta kazi, nikapata kazi wale wanaitwa correspondents kwenye Kenya Times. Gazeti lilikuwa la KANU wakati huo. Ni mwaka 91, nikakaa miezi kama 9, gazeti la Standard wakaniiba, wakanambia niende Malindi nikawe correspondent wao. Nikaenda Malindi.
Nkukatize kidogo swali.
Naam.
Hivi unamaanisha kwamba ulikuwa una uwezo wa kuandika Kiingereza? Wajua watu wengi wanasema kwamba watangazaji wa Kiswahili Kiingereza hakipiti.
Ni mawazo duni naweza sema, kwa sababu tumekwenda shule zile zile walizokwenda hawa wanaozungumza Kiingereza. Tumefanya kozi zile zile walizofanya hawa wanaozungumza Kiingereza, ila lugha unayotaka kuitumia katika uandishi wa habari ni mapenzi yako.
Naam.
Watu wengine wanakwenda wanakuja wanazungumza lugha za kienyeji, wanazungumza, kuna redio za Kikamba, za Kijaluo, na maana wale wanazungumza lugha za Kijaluo na za Kikamba kwenye maredio hawajui Kiingereza, wanajua na wanajua pia Kiswahili, lakini kwa sababu ni mapenzi yao tu kwamba wazungumze Kikamba, wazungumze Kijaluo, wazungumze Kibaluya, wazungumze lugha nyingine ambazo zilizoko za kienyeji. Kwa hiyo Kiingereza tunajua, kwa sababu nilikuwa naandikia Kenya Times, pia nilikuwa naandikia Kiingereza. Na kama kungekuwa na fursa ningeweza kuwaletea baadhi ya maandishi yangu kwenye zile cuttings ambazo nilikuwa nimeziweka mpaka leo. Standard nikakaa pale kuanzia mwaka wa 91 huo mpaka wa 92, nikaibwa tena na gazeti linaitwa The Message. Ilikuwa ni gazeti la dini ya Kiislamu. Ilikuwa linatoka kila mwezi. Kulikuwa na organization fulani pale Mombasa, sikumbuki jina lake kwa sasa, ilikuwa ndio inachapisha gazeti, wakaniita mimi kama mhariri. Na ilikuwa ni gazeti lina lugha mbili, ya Kiingereza na ya Kiswahili. Mimi nikawa mhariri pale kwa miaka kama miwili mitatu, kutoka 92 mpaka 94. Kukaanzishwa gazeti linaitwa Weekly Mail. Weekly Mail ilianzishwa na mzee mmoja na mheshimu sana kwenye uandishi wa habari, alikuwa anaitwa Francis Raymond. Ni marehemu saizi, alikuwa Nation. Alivyotoka Nation yeye ndo akafungua gazeti, akaniita nikawa mhariri msaidizi, assistant editor. Nikakaa pale, halafu hapo sasa ndio milango ikaanza kufunguka. Kwa sababu nilikaa Weekly Mail kwa mwaka mmoja, gazeti likawa lina matatizo ya kupata matangazo ya biashara. Kwa hiyo gazeti likaenda likafungwa. Lakini kabla lifungwe nikawa nimetuma maombi ya kazi BBC African Service. BBC African Service inajumlisha Kiswahili, inajumlisha Kiswahili, inajumlisha Kihausa, inajumlisha Kinyarwanda, katika lugha tatu, na kila lugha ina kitengo chake.
Kiingereza.
Sasa mimi nikatuma maombi ya kazi kwa kitengo cha Kiswahili. Kwa bahati nzuri, aliyokuwa mkuu wa kitengo cha Kiswahili, namkumbuka mpaka leo, Mwingereza anaitwa Neville Harms. Akakubali maombi yangu, akanitumia barua kwamba kama unaweza kutangaza na wewe ni mwandishi, kazi hiyo ilikuwa rahisi sana wakati ule kupata kazi za uandishi wa habari. Basi nikawa nafanya kazi BBC Mombasa. Wakatuchukua wakatupeleka mafunzo, wakaturudisha. Tukaendelea, nikaendelea na BBC karibuni miaka 5 mpaka mwaka 1900, kutoka 95 mpaka 99. Nikaitwa na Nation wakati wanaanzisha Nation Media Group, wakati wanaanzisha kitengo chao cha runinga.
Nation Gazeti.
Nikaja pale nikapata bwana mmoja, siku hizi ni profesa, anaitwa Ken Walibora, tukakutana. Sasa tukaanzisha kitengo cha Kiswahili. Sisi ndio tulikuwa watangazaji wa kwanza wa Kiswahili kwenye Nation Television. Nikakaa, sikukaa Nation sana, nilikaa mwaka 99 mpaka 2001.
KTN nao wakawa wanataka kuanzisha kitengo cha Kiswahili, wakaniiba tena, tukaanzisha ilikuwa tuna shida ya kupata jina kwanza la tuiteje habari za Kiswahili kwenye KTN. Tukakaa na Kabira wakati ule, Isaiah Kabira alikuwa mkuu wa matangazo ya rais. Tukaja na jina KTN Leo, ndio kuzaliwa kwake mwaka 2001 nafikiri. Basi nikakaa pale mpaka 2007, rafiki yangu alikuwa WW ambaye ndio namuita WW, mkurugenzi CEO wa Royal Media Service, akanambia nataka kuja hapa lakini lazima aje na mimi. Nikamwambia mimi niende Citizen? Hapana, wewe rafiki yangu bana, lakini huko nenda peke yako kwanza. Sema hapana.
Wataka kuniangusha.
Sema hapana, siwezi kuangusha, lazima tuende na wewe. Basi akanishawishi sana mpaka mwisho nikakubali. Ndio sababu ya kutoka KTN nikaja Citizen kutoka mwaka 2007 mpaka sasa niko hapa.
Swali kidogo nitakurudisha nyuma, maanake umesema kwamba ulianza kazi mwaka wa 92 91.
91.
Wakati huo mimi niko shule ya chekechea, nursery.
Labda ulikuwa hujazaliwa.
Kwa hivyo una miaka mingapi kwa sasa?
Na miaka zaidi ya miongo minne ukipiga hesabu za haraka haraka, kwa sababu 40 hapo imevuka hapo.
40. Haya, kuna mmoja hapa anasema Lulu muulize swali. Aha, tena kutoka Marekani, anasema kutoka Marekani, anauliza Marekani, wajua wanatupata pia wao.
Marekani ama Marekani?
Birmingham, Alabama. Anasema muulize swali, je, yeye ni Mkenya? Kuna tetesi kwamba aliweza kushikwa na akatiwa ndani akiambiwa kwamba yeye anatoka Komoro. Swali, wewe ni Mkenya kweli?
Mimi ni Mkenya, naweza sema 100% kwa sababu swala la kushikwa ni kweli walinishika, lakini zile zilikuwa ni fitina. Kuna fitina fulani zilikuja zikatoka mahali fulani zikafika kule, ikaamba huyu bwana tunamshuku. Yule bwana wa idara ya uhamiaji aliniambia wazi, ananiambia bwana, hili si tatizo letu, ila ni tatizo limetoka mahali pengine, tukuchunguze, tukutafute, tukujue undani wako, wewe unatoka wapi. Kama mimi nimezaliwa Kisauni Mombasa. Wakasema, wakapeleka makachero kule, wakapata kweli ndugu zangu, watu wangu wako Kisauni. Wakasema umesoma wapi? Nikamwambia mimi nimesoma Mtopanga. Wakaenda Mtopanga Primary, wakapata nilikuwa pale, nilifanya CPE mimi. Ile wakati ule kabla haijabadilika Kenya. Sasa hii ni Kenya Certificate of Primary Education.
Primary education.
Sisi tulifanya ile ya mwisho CPE. Mimi nilifanya ile ya mwisho mwaka 83. Ndio maana yake ndio ilifunga.
Wakati huo sijazaliwa.
Basi ndio nakwambia sasa mimi ndio namaliza darasa la 7 pale. Wakaenda wakapata kweli, nikaenda O level, nikaenda Chuda Day, nikamaliza mwaka 87.
Na wakati walikofunga labda ulipata mateso yoyote?
Hawakunifunga, waliniweka ndani kwa sababu hawakuwa na kesi, walikuwa wanajaribu kunizuia wajaribu kufanya uchunguzi wao. Wakaniweka ndani polisi Mombasa hapa, Nairobi, Kileleshwa siku moja, wakanisafirisha Mombasa, nikawaonyeshe kwetu, nikawapeleka Kisauni, nikawapeleka watu wangu wanakaa Mishomoroni, wengine wakaenda Malindi. Asili yetu haswa sisi tunatoka Ganda Malindi. Kule ndio mzee alikotoka kwao. Lakini tulihamia na kuzaliwa Mombasa. Kwa hiyo mimi ni mtu wa kaunti mbili.
Haya, mwingine hapa anauliza huyu babu ni babu wa ukweli? Maanake wanauliza kila siku wanatuletea tafakari ya babu, ama ni mtu tu umeweza kumbuni wewe mwenyewe?
Babu ni wa ukweli, babu ni wa ukweli kwa sababu chanzo cha hii tafakari ya babu haikuanza nikiwa Citizen. Tafakari ya babu ilianza nikiwa KTN wakati ule. Angalau ilikuwa haina kichwa cha habari, haisemi ni tafakari ya babu ama nini, lakini nilikuwa nikitoa visa tofauti tofauti vya babu. Ilianzia huko. Sasa kuja hapa ndio tukaipatia jina kamili, ndio nafikiri iliweza kupata umaarufu, lakini chanzo haswa ni babu, kwa sababu yangu ni mtu wa maneno mengi. Ukikaa naye muda wa dakika 2 tu hapa hawezi kukosa cha kusema na cha kukwambia. Ataanza kukwambia chochote kile kitakachomjia kwenye kichwa chake. Kwa hiyo kutokana na hayo ndio unapata sasa mengi tunapata, na nikiweza kuyakumbuka naweza kuyafanya, kuyatoa kwenye tafakari ya babu. Na hata nimeandika kitabu hiki hapa, Tafakari ya Babu. Ni kitabu ambacho kina baadhi ya zile hadithi na misemo ambayo ya babu amekuwa akitoa. Kitabu kipo hapa, nafikiri Kwa wale ambao wanataka kujua mengi zaidi kuhusu tafakari, kuna kitabu kinauzwa kwenye maduka ya kuuza vitabu.
Swaleh, tutarudi kwa kitabu, maanake naarifiwa kwamba wakati ulivyokuwa unafanya interview kidogo kutoka Nation uende KTN, katika ile harakati ya kufanywa interview uliweza kumwagia
Tulikuwa na WW ndio, tulikuwa na WW kwenye hoteli moja Nairobi hapa, wakati anajaribu kunishawishi ni hame huku.
kinywaji,
Sasa tulikuwa ndio tumekaa kama wawili kama hivi, kwa mfano wewe umeweka kinywaji chako na mimi nimeweka changu.
ukamwagia,
Katika kuzungumza, kupeana, kurusharusha mikono, bahati mbaya nikagonga ile glass ikamwagikia. Basi nikaona sasa labda nimekosa kazi kwa sababu
Ulipanic.
nilishtuka, manake nikaona do, nimemwagia huyu bwana hiki kinywaji kwenye suti yake hii, sasa labda ataona mimi sifai kwenye hizi kazi. Lakini hata huo sikuwa na wasiwasi sana kwa sababu nilikuwa na kazi yangu tayari. Kwa hiyo nikajua hata kama hatanipa kazi yake, mimi nilikuwa na kazi, sikuwa natafuta kazi. Yeye ndio alikuwa ananihitaji wakati ule.
We. Ehe.
Naam.
Kwa hivyo kidogo mikoba yako pia uliweza kupata kwa babu, manake kulingana na ule ueledi wako wa kusoma habari.
Siwezi sema ni babu sana. Ushawishi wa kusoma habari ulitokana na marehemu baba yangu, kwa sababu yeye alikuwa akitoka kazini jioni kila siku anakuja na gazeti la Taifa Leo. Ni muhimu kutaja ni gazeti gani kwa sababu hata kama tuko kwenye kituo ambacho hakichapishi magazeti, lakini alikuwa anakuja na gazeti kila siku jioni. Kwa hiyo akija akibwaga gazeti pale, akishika shughuli zake, na mimi kabla nifanye homework yangu nachukua gazeti nasoma. Alafu tulikuwa anapenda sana kusikiliza taarifa za habari. Anafungua redio nasikiza taarifa za habari, na mimi niko pale nasikiza. Na alikuwa asikizi VOK wakati ule peke yake. Alikuwa anasikiza Deutsche Welle, alikuwa anasikiza VOA, kulikuwa na Radio South Africa ikiitwa Radio RSA, zote za Kiswahili alikuwa anasikiza. Ndio ilinitia ushawishi niweze kuwa mwandishi wa habari.
Aha. Haya, kidogo naarifa kwamba muda umetupa kisogo, lakini kidogo nitakuuliza. Kuna mmoja anasema babu ana kashfa kashfa. Ehe. Anasema kwamba mwanamke wanajitokeza, oh, Swaleh ana mtoto wangu. Sasa mmoja hapa anauliza, je, una bibi?
Kuna mtafaruku wa lugha hapa, kwa sababu huyo bwana anauliza nina bibi, mabibi nao wengi, kwa maana ya kusema kwamba bibi yule aliyemzaa baba yangu, aliyemzaa mama yangu na wale ndugu zao wote ni bibi zangu.
Mke.
Lakini ndio nikasema kuna mtafaruku wa lugha. Swali la saba, huyu bwana angeniuliza, je, una mke?
Una mke?
Mke naye na watoto wawili.
Mke mmoja ama wanne ama watatu?
Katika dini ya Kiislamu, hata wewe Lulu nafikiri wajua kwamba Waislamu wanaruhusiwa kuoa mpaka wake wane. Na katika kuoa mpaka wake wane lazima upate ruhusa kutoka kwa mke wa kwanza, upate ridhaa. Kwa hiyo mimi kama unavyosema huyu bwana kama alikuwa anamaanisha mke, nimemtofautishia kati ya bibi na mke. Bibi ni nyanya
Una mke mmoja, una nafasi ya watatu.
na mke na watoto wawili. Haya maswala yanayokuja ya nje ya kusema una mtoto kule, unajua wengine wanavyosema kwamba naam, wanavyosema kwamba mti mwema haukosi kupigwa mawe.
Kwa haraka tu.
Kwa hiyo mti wenye matunda na haukosi kupigwa mawe.
Wenye matunda.
Kwa hiyo mimi naweza nikasema mimi ni kama mti wenye matunda. Anayepita barabarani anaweza okota mawe akajaribu kupura juu apate kama ni maembe ama ni mapera.
Haya, Swaleh kwa haraka haraka tu, labda sijui kama tunaweza kusimama uweze kueleza kuhusiana na vitabu vyako kabla tujaweza kufunga.
Naam.
Manake Swaleh kidogo leo ametushtua, anasema kwamba yeye ni mwandishi wa vitabu, tamthilia.
Naam, na vitabu vinaonekana hapa. Kitabu changu cha kwanza kuchapishwa mwaka 2005 ilikuwa ni hii riwaya inaitwa Fumbo la Hadaa. Fumbo la Hadaa inaelezea changamoto zilizoko baina ya usasa na mila za Kiswahili. Ni kitabu ambacho kimeweza kuzunguka maadili mengi ya Waswahili haswa wa pwani kuhusu shughuli za wanawake kama unyago na mambo kama hayo. Kitabu cha pili kuchapishwa, hiki kilichapishwa na kampuni inaitwa Mvule Africa. Hiki kinaitwa Nachora kwa Maneno, kimechapishwa na Oxford mwaka 2006. Ni kitabu cha hadithi fupi fupi zinazohusu maudhui mbalimbali. Halafu Tafakari ya Babu Na pia ni kitabu.
Pia ni kitabu.
Alafu kuna michezo yetu, michezo ya zamani ile majificho, kode na nini, watoto tulikuwa tukicheza, hata ile ya kuruka kamba ipo, unaweza ukaipata hapa. Hiki kilichapishwa na Moran, zamani wakiitwa Macmillan. Kwa hiyo hivi ni vitabu vitano ambavyo nimechapisha. Cha mwisho kuchapishwa ambacho kimetoka mwezi uliokwisha ni hiki cha Mwanasiasa. Hii ni riwaya pevu ambayo nafikiri ni kwa wasomaji waliokomaa.
Aya, mwisho kabisa Swaleh, hizi tuzo ni za nini?
Naam. Hizi tuzo hizi ndefu ndefu hizi kama yule ulioshika na ile nyingine na hizi zote ziko tano. Hizi ni tuzo la chaguo la Tinis. Mimi nilizishinda hizi tuzo tano kwa miaka mitano mfululizo. Kuanzia mwaka 2003, 2004, 2005, 2006, 2000, alafu ikafika hapo haikusimamishwa.
Ikasimamishwa.
Mimi mwenyewe siku nafikiri wale wanaopanga hii chaguo la Tinis wakaona tusimteue tena Swaleh, manake ataendelea kuchukua matuzo miaka yote na kuna wengine chipukizo wanataka kuja. Kwa hiyo miaka
Na unaamini kwa sasa ikija tena utapata nyingine?
nafikiri nikija nitapata, kwa sababu hawa walionichagua ni vijana. Na naamini nitapata. Ile tuzo nilipewa na Daystar University, wanaita Awards of Excellence, kulingana na kazi yangu wenyewe wameniona wakaniita wakanipa tuzo lile. Alafu hili ni tuzo la Kenya Union of Journalists, nilipewa mwaka 2004 nafikiri ama 2005.
Haya.
Kutoka hapo sijawahi kushiriki kwenye mashindano mengine, na angalau nawaachia fursa na kina nyinyi muweze angalau kuingia kwenye mashindano haya na nyinyi muweze kupata matuzo haya, kwa sababu sisi wengine sasa ndio tunaelekea uzeeni, kuelekea labda kwenye kustaafu kutoka shughuli hizi za wanahabari.
Kwa hivyo miaka 5 kwa sasa utakuwa umestaafu.
Miaka 5 kwa sasa sioni kwamba nitakuwa nimestaafu, kwa sababu nitastaafu wakati nitakapoona mtu atakayeweza kutoshea kwenye kiatu changu.
Aha, yani hatujatoshea. Hatutoshi mboga. Haya, mtazamaji, basi alikuwa ni Swaleh Mdoe, anasema hata staafu mpaka siku ile kutatokea mtu ambaye ataweza kutoshea katika viatu vyake. Labda kwa haraka haraka tu unaweza kuenda tuambie watazamaji kwa heri.
Na mtazamaji, nafikiri umekuwa ukitazama Citizen Nipashe Weekend. Leo nimeingia kwenye studio za mabingwa wetu watangazaji wa weekend, Lulu Hassan na Kanze. Angalau Kanze hayupo leo.
Na kidogo anakatika jasho, hujazoea,
Na kwa sababu maswali yalikuwa mazito mazito, sijazoea kuulizwa maswali, nimezoea mimi kuuliza, lakini leo ilikuwa ile Waingereza wanasema the hunter, ama msemo kama huo kwamba amekuwa hunted.
amekuwa hunted. Haya mtazamaji, shukrani sana kwa muda wako. Tukutane hapo kesho tukiwa naye Bi Msafwari na Bi Kanze Dena, ambapo tunazungumzia masala ya msamaha. Ni kitu gani cha kusamehewa na kitu ambacho si cha kusamehewa. Hadi hapo kesho, panapo majaliwa yake. Kwa heri.